Kwa nini nyie pesa mmekwambia msichukue? Kwa maana gani? Hizi pesa mtapozichukua kuna majini na watu mbalimbali wanatumia uchawi, kwa sababu binadamu tuko tofauti tofauti. Kwa utapozichukua zenge kuwa mashetani wengezichukua hizo pesa.
Mwendelezo wa ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea visiwani Zanzibar, na kusogezea hii kutoka kwa kijana ambaye aliyemwamini jini mpenda pesa. Mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Said Diswaga. Kijana ambaye anafahamika kwa majina ya Khamiss Mussa, mkazi wa Mkokotoni, mkoa wa Kaskazini Unguja, ni nje kidogo ya mkoa wa Mjini Magharibi. Anasimulia jinsi alivyotekwa kimawazo na jini mpenda pesa mpaka kupelekea kutapeliwa na jini mpenda pesa huyo, jini ambaye aliyetoa ahadi ya kuwa atamsaidia kupata watoto, kwani kijana Mussa bado hajabahatika kuwa na mtoto. Na ndipo kijana Hamisi alivyotupa uaminifu wake kwa kumwamini jini mpenda pesa. Alitoa ahadi ya kumsaidia kwa imani za kutibu kwa majini. Khamiss Mussa anasimulia mara ya kwanza alianza kupigiwa simu mke wake na kijana anaitwa Mkubwa Heri, ni mkazi wa Tumbatu, ambaye kijana huyu walimpatia jina la jini mpenda pesa.
Jamaa siku ya mwanzo alipiga simu nyumbani, na simu yangu niliacha nimwachia mke wangu. Sasa mke wangu akipokea ile simu, sasa jamaa baada ya kupokea akasema, mimi kwanza wewe ni Miza? Ambia mimi ndo Miza. Mumeo Hamisi? Ndio mwangu Hamisi. Yupo hapo? Ah, hayupo. Sasa akamwambia vipi? Nyinyi mna matatizo na matatizo haya kasababisha Pangola. Pangola kwa huko anaitwa Machano Hamisi. Machano Hamisi kwa huku kaskazini. Ukienda pale tangi la maji tu ukisema namtaka Pangola, basi utapelekwa mpaka kwao. Pangola ndo maarufu. Sasa akamwambia vipi? Huyu jamaa haya matatizo yenu hayo huyu ndo yasababisha. Kwa maana hiyo mimi nataka nikusaidieni. Matatizo haya njooni sehemu fulani nitakusaidieni. Kuna dawa nimeweka na kumeweka na pesa, kwa hizo pesa zitakusaidieni katika. Sasa akanambia, nikamwambia sawa, sisi tutakuja. Ipo sehemu gani? Basi nyie nitakufahamisheni. Njoo Mchangani Mnarani. Panajia ubavu wa kushoto, mkifika hapo mtanipigia simu ili nikufahamisheni ilipo hiyo dawa na hizo pesa. Kaambia sawa. Tukaenda, ni siku ile nilikuwa siku ya Ijumaa. Tulipofika pale tukenda tukampigia simu, sasa tayari ushafika. Akasema njoo mpaka kidaraja kibomba cha maji, pana mabonde ya mpunga hivi. Haya sawa. Kufika hapo akanambia rudi nyuma kidogo, pana hivi ubavu wa kushoto pana mwembe mmefunga kitambaa, nenda hapo. Alafu akanambia umeshukua chupa ya nini marashi chupa 5 na udi wa vijiti. Nikamwambia nimechukua marashi kwa sababu kanambia nichukue na marashi, hichi ndo chakula chao. Kaambia haya. Sasa mimi nikachukua, tukaenda mpaka pale kwenye ule mwembe una tundu, una tobo ule mwembe. Akanambia yatia hapo. Sasa mimi nikayatia marashi. Sasa kuangalia nikazikuta hizo noti. Sasa hizo noti zilikuwa nyingi ndani ya kidoo. Kwa hiyo kwa hafla hivi utasema hizi dola. Unaona? Kwa hiyo huwezi ukazijua kwa vile alivyozieka. Akanambia hizo pesa usichukue, weka marashi enda zako, kwa sababu utapochukua utaharibu. Haya, nikaeka yale marashi, udi wa kijiti, bahati nzuri Mungu akajalia nimesahau, sikuweka pale. Kwa nini nyie pesa mmekwambia msichukue? Kwa maana gani? Hizi pesa mtapozichukua kuna majini na watu mbalimbali wanatumia uchawi, kwa sababu binadamu tuko tofauti tofauti. Kwa utapozichukua zenge kuwa mashetani wengezichukua hizo pesa, na au watu wengezichukua watu wabaya. Sasa chukueni pesa kama 1,500,000. Hizo pesa njooni nazo.
Siku gani hiyo? Siku ya Jumamosi. Sasa nikamwambia nitakuja mimi. Mke wangu akakaa pale, mimi nkaenda siku ya Jumaa ngapi? Jumamosi mpaka kule. Kufika kule akanambia sasa usiende pale Mwembeni, njoo kwenye kibomba. Kufika kwenye kibomba akanambia wewe pesa ziweke hapo. Sasa mimi sikuweka ile pesa, nimeweka ule wa kijiti ule ambao ndio usahau siku ile, nikaeka nikatoka zangu. Kufika mbele, yeye nafika mbele akanipigia simu, mbona hizo pesa hujaeka? Au naharibu masharti? Basi kama unaona mimi muongo au vipi, na hii bahati naona aliponiambia hii bahati imekuja kwenu, kwa hiyo nyinyi hamtaki, kwa hiyo hamtaki basi. Nikamwambia ah, basi sawa. Kwa hiyo sasa pale usiweke, kwa sababu nilimwambia ah, basi nenda kuweka. Nikamwambia ah, akasema usiweke kwa sababu hapo pana wanapita watu na watu washakuona, kwa hiyo usiweke. Kwa hiyo karushe kwenye simu. Wewe ukifika Dunga Mitini nirushie, nenda kwa wakala pale nirushie hizo pesa. Sasa mimi kufika Dunga Mitini pale nikarusha zile pesa. Baada ya kurusha pesa tu kama nilofunuka macho yani. Kufika mbele ndo kama kufika mbele tunaona kama nilofunuka macho. Ah, nikasema madi nishatapeliwa. Jana amenipigia simu nikamwambia kesho tumepanga jamaa kesho asubuhi muda saa 2, akasema poa. Kapanga yule bwana nikampigia simu nikamfahamisha, akaenda mpaka hapo kwenye tukio. Nikaenda ziweka zile pesa, alafu nikampigia simu tayari nimeshashuka gari, pesa tayari nishaziweka. Kwa hiyo mimi zangu. Akaniambia wewe panda gari, haya. Sasa mimi nikapanda gari, tulivyozungumza ile pale, kupanda gari nifika mbele mimi nishuke ili na kweli nikashuka, kapita njia za ndani, tukaenda tukatega mimi yule bwana, yeye yupo mbele mimi nipo nyuma yangu. Kutega yule bwana kaona Honda imepita, ienda hivi alafu ikarudi tena, ikasimama pale, kusimama yule jamaa akashuka akaenda pale kwenye tukio. Aliniachia pesa, zile pesa nimezichukua. Ndio hapo ndipo hizo pesa nilizichukua ili kwa ule nini ushahidi. Kazichukua kuondoka nazo, alafu ndo kurudi nazo. Sasa baada ya kufika hapo, naona? Sasa baada ya kufika hapo tu, alipokuja yule jamaa tukamkamata, sio tu wawili ndo kaja nayo.
Kamanda wa polisi mkoa Kaskazini Unguja, Martin Otieno, anasimulia jinsi gani kijana huyu alivyotekwa kifikra na mawazo.
Yeye wamekaa kwa muda wa miaka kama 3.5 na mke wake hawajafanikiwa kupata mtoto. Sasa inaonekana huyu mhalifu kwa kutumia intelijensia yao walipita pita kwenye familia yao huko, basi wakajua hayo mapungufu ambayo anayo kati yake yeye na mke wake. Kwa hiyo akamwaminisha kwamba bwana una matatizo, akampigia simu kwamba una matatizo haya na haya, na ikaonekana kama ni kweli. Akamwambia kwa hiyo basi nitakiwa unipe milioni 1.5 unitumie kwenye simu ili hayo matatizo yako wewe na mke wako ambao mmekaa muda mrefu hamjapata mtoto niweze kuwatatulia. Basi huyu kijana alishawishika, akamtumia milioni 1.5 kwenye simu, hizo hela zikawa zimeondoka. Sasa baada ya kuzituma hizo hela, baadaye ndo akagundua kwamba kumbe tayari ameshatapeliwa. Sasa tarehe ya leo ndio ikabidi sasa mtego uwekwe. Mtego ukawa umewekwa, wakampigia simu huyo kijana ambaye ni mhalifu, naye akawa amekuja maeneo ya Mkiwa. Kuna eneo ambao kuna mwembe hapo kwenye mdodo, akamwambia sasa yeye huyu mhalifu akawa amekuja na hizi dola, akamwambia bwana, mimi nitakuja, kuna hela ambazo zitakusaidia nitaziweka chini ya mdodo, lakini zile hela halisi milioni nyingine 1.5 wewe uziweke hapo uziache, lakini hizo ukija wewe zichukue hizo, ondoka nazo, hizi zitakusaidia mbele ya safari huko. Basi ndio kijana akawa ameripoti kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, mtego ukawa umewekwa, akaja kweli akajitokeza akaweka zile hela, baadaye ndo akakamatwa kabla hajatekeleza hiyo azma yake. Kwa hiyo kiuhalisia hizi hela hizi zinaonekana kama ni dola. Na hii kwa ujumla inaonekana kama ni dola 100,000. Kwa hiyo hii zinakuwa ni kama dola 300,000. Lakini mtu anakuaminisha, anakuonyesha tu kwa upande huu na kwa upande huu. Kwa hiyo unaona kama ni hela halisi, lakini kiuhalisia hizi zote ni karatasi. Ukichana ndani zinakuwa ni karatasi ambazo hazina kitu chochote. Kwa hiyo mtuhumiwa tunaye, tumemshikilia, na huyu mtuhumiwa anafahamiwa kwa jina la Mkubwa Heri. Yeye ni Mtumbatu. Kwa hiyo tunaendelea na taratibu za kufungua jalada na kukamilisha upelelezi ili basi tuweze kumfikisha kwenye Vyombo vya sheria.
Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud amesema.
Kwa hawa waliofanya kitendo hiki au kudhamiria kufanya kitendo hichi kibaya, tuendelee kuhakikisha kwamba hatua kali za kisheria zinachukuliwa dhidi yao, ikiwemo kupelekwa mahakamani kwa mujibu wa makosa yao. Na kama kuna makosa yanayohusiana na uhujumu wa uchumi, kama kuna makosa yanayohusiana na utakatishaji wa fedha, basi yote hayo tuyaingize kwenye utaratibu ili tuweze kukomesha makosa ya namna hii. Hawa wameanza kujaribiwa, wamenyang'anywa milioni 1.5. Wengine wanaweza wakajaribiwa na hatimaye wakaibiwa nyingi zaidi. Ni vyema janga hili tukalikomesha kwenye mkoa wetu, na kwa kazi hii niwapongeze jeshi la polisi kwa kazi kubwa mnayoifanya, na niwashukuru sana raia wema ambao wanatoa taarifa kwenye vyombo vya usalama likiwemo jeshi la polisi pale wanapoona mambo mabaya ya namna hii yanajitokeza. Niwape wito nao kwamba waendelee kutoa taarifa ili tuwakamate wahalifu wa namna hii katika mkoa wetu na taifa letu.
Kutokea visiwani Zanzibar, mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Said Diswaga.